Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo wa kimataifa, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, ambapo mchezo huu umeweza kuchezeka katika uwanja wa Mkapa. E bwana, kama umefanikiwa kuutazama mchezo huu, tutakwenda kukupa takwimu kidogo ambazo zimeweza kutokea katika mchezo huu. Ukiangalia ni mchezo ambao timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ikihitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuiwekea mazingira mazuri kwa ajili ya kufuzu hatua ile ya mchujo ya mtoano ya kombe la dunia, ambapo katika mchezo huu tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeweza kuangukia pua baada ya kufungwa mabao mengi dhidi ya kikosi cha DR Congo, ambapo katika dakika ya 6 timu ya taifa ya DR Congo aliweza kujipatia bao kupitia kwa Gaël Kakuta dakika ya 6 mara baada ya Dickson Job kupiga pasi fupi. Lakini katika kipindi cha pili mchezaji anayefahamika kwa jina la Fasika aliweza kuisaidia klabu ya soka ya kuisaidia timu ya taifa ya DR Congo kupata bao la pili, na dakika ya 85 mchezaji ambaye aliweza kutokea sabu anayefahamika kwa jina la mchezaji huyu mwingine ni Bene Malango akaisaidia timu ya taifa ya DR Congo kupata bao la tatu. Lakini mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi matokeo ndio kama hayo tuliweza kukuambia. Ukiangalia katika msimamo wa kundi J, timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wao wanakamata nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wamefungwa miwili na kusare mchezo mmoja, kwa maana kwamba wana alama 7. Lakini kwa upande mwingine DR Congo ndio vinara kwa sasa katika kundi J, ambapo wao wamecheza michezo mitano, wameshinda miwili, wamedraw miwili na kupoteza mchezo mmoja wakiwa na alama 8. Kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo, basi golini alidaka Aishi Manula, namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 ni Kennedy Juma, huku namba 6 akicheza mchezaji anayefahamika na Dickson Job, namba 7 Novatus Dismas, namba 8 Faisal, namba 9 Simon Msuva, 10 Mbwana Samatta, 11 ni Kibu Dennis, ambapo katika kipindi cha pili tuweza kumshuhudia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen aliweza kuwatoa baadhi ya wachezaji. Aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin, nafasi yake aliweza kumtoa Novatus Dismas akaingia Mzamiru, huku Kibu Dennis akimpisha John Bocco. Lakini fahamu kwamba Tanzania kwa sasa wamebakiza mchezo dhidi ya Madagascar, ambapo mchezo huu utachezeka tarehe 14, kwa maana kwamba kwa sasa watasubiria kuona matokeo ya saa 1, ambapo siku ya leo timu ya taifa ya Madagascar watacheza dhidi